Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tumekutana katika kipindi chetu cha kueleza namna ya kuiswali swala. Hapa leo tutaeleza kwanza udhu. Udhu unaupataje, na ukishaupata hapo udhu vinavyochengua udhu, yani udhu ili usiwe nao ni vitu gani, ni vitu vipi hivyo? Hapa tutaeleza kwa uchache tu ambavyo vingine utavifuatilia kwa watu, utauliza uliza ili uenda ukafahamu zaidi. Udhu kwanza unatawadha. Udhu unaanza audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Naasha viganja vyako vya mkono, nasema nawaitu sunnatal wudhui, nawaitu sunnatal wudhui. Kiganja mkono, kiganja cha mkono, kiganja cha mkono, na viosha vitu viwili hivi. Nawaitu sunnatal wudhui, unasema nawaitu sunnatal wudhui, nawaitu sunnatal wudhui, unanuia hivyo. Hapo ukishamaliza hapo, unasukutua na puani, sukutua afu unapandiza maji puani, unafanya hivi huku unasukutua, unatema mara tatu. Hapo napo unasema nawaitu sunnatal wudhui, sehemu hiyo unasema nawaitu sunnatal wudhui kama ulivyosema kwenye viganja vya mkono. Ukishatoka hapo, unaosha uso wako. Uso huu unauosha huu uso, unaosha uso wako kwenye maoteo ya nywele huku unakuja mpaka kwenye hiki kingi cha sikio hiki, unakuja hapa, unakuja hivi kwenye hizi ndevu. Ikiwa kama mtu ana ndevu zako ndefu, basi maji hata kama yakifika juu tu, hata kama ndani hayakufika. Kama labda ndevu zako ni fupi kama za kwangu mfano hapa, basi lazima yafike ndani, yani maji lazima yafikishe ndani. Kwa ndo usawa huu kwenye sikio mpaka sikio na juu hapo kwenye nani mpaka kwenye kidevu hapo, ndio uso huu. Unatakiwa sehemu yote hiyo ifike maji, yote ifike maji ndani kabisa, uso wote huo ufike maji sehemu ambayo nimeelekeza. Unasema nawaitu faradhal wudhui, hapo unasema nawaitu faradhal wudhui, sehemu hiyo kitu kiosha uso unasema nawaitu faradhal wudhui. Ukishamaliza hapo unaosha mara tatu. Ukishamaliza hapo kwenye huo uso, unakuja kwenye mkono wa kulia, unakuja kwenye mkono wa kulia. Mkono wa kulia unauosha mara tatu, nao unaishia hapa kwenye nani hapa, unaishia juu kidogo, yani kwenye hii fundo vizuri ni kuishia juu kidogo hapa, unaona unasema nawaitu faradhal wudhui, nawaitu faradhal wudhui. Hapo unaishia hapo, lakini ukizidisha mpaka huku vyote vinafaa. Uzidisha vyote huko unafaa, ndio inakuwa vizuri zaidi yani. Kwa sema nawaitu faradhal wudhui, kama ulivyonuia, kama nia ya usoni, nawaitu faradhal wudhui. Ukishamaliza hapo unakuja kwenye mkono wa kushoto, ambao hapa ni mara tatu. Unakuja mkono wa kushoto unanuia nia hiyo hiyo, nawaitu faradhal wudhui, tena unaishia sehemu kama ile ambayo nimeelekeza. Ukishamaliza hapo unakuja kichwani. Kichwani unapaka hapa, kama mwenyewe una uwezo wa kupaka hapa sawa, kupaka hapa sawa, kupaka huku kwenye kisogo sawa, lakini upake kichwani, upake kichwani. Unasema nawaitu faradhal wudhui, kama ulivyonuia hiyo nia ya usoni na nia ya kwenye mikono. Nawaitu faradhal wudhui, nawaitu faradhal wudhui. Unasema hivyo, unanuia hapo na kati nani, unanuia, unaweka maji hapo mara tatu kwa nia nawaitu faradhal wudhui. Ukishamaliza hapo unakuja kwenye masikio. Masikio unaosha kwenye tundu hizi na nje, unapitisha kidole hiki, unafanya hivi, unachukua maji afu unayafanya kidogo hivi na unapangusa, yani unapaka, yani unapaka hivi afu unafanya hivi. Nawaitu, unasema nawaitu sunnatal wudhui, nawaitu sunnatal wudhui, kama ulivyosema kwenye vitanga vya mkono na kwenye kusukutua, utasema hapa na hapo, nawaitu sunnatal wudhui. Ukishamaliza hapo unakuja kwenye mguu wa kulia, mguu wa kulia.
Unasema nawaitu faradhal wudhui, na mguu wa kulia unaishia hapa, unaona unaishia hapa, yani kupita hiyo kili hiyo nimekuonyesha mpaka mguu, yani unaona unaishia sehemu hiyo, unasema nawaitu faradhal wudhui. Uhakikishe kiungo chako unachokiosha sehemu ambayo umeelekezwa, isije ikawa maji yakapita bila kufika sehemu. Inatakiwa hiyo sehemu yote ambayo umeelekezwa inatakiwa ipite maji. Kwa kusema nawaitu faradhal wudhui, mguu wa kulia huo mara tatu. Ukishamaliza hapo unakuja mguu wa kushoto mara tatu, nawaitu faradhal wudhui mara tatu. Ukishamaliza hapo una udhu wako uliokuwa kamili. Kwa hapo tumeshaeleza kwamba sehemu za suna ambazo tunasema nawaitu sunnatal wudhui ni sehemu ni kwenye vitanga vya mkono na kwenye kusukutua na masikioni. Unasema nawaitu sunnatal wudhui. Kwenye uso na kwenye mikono na kwenye kichwa na kwenye miguu unasema nawaitu faradhal wudhui. Ukishamaliza hapo utakuwa una udhu wako. Inshallah tukutane kwenye kipindi kingine ambacho tunaeleza udhu wako hapo umeshaupata. Sasa wale ambao vitu ambavyo vinachengua udhu tunavieleza kwa uchache, sio vyote. Tunavieleza vile ambavyo tumevihifadhi kichwani ambao tunavifahamu. Nyingine ambavyo viko kwenye vitabu, vingine utauliza, utazidi kuuliza inshallah. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.